Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Shekhe Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Salum, amedai kumekuwepo na dalili za kutaka kumuondoa mufti kwa njia ya mapinduzi kwa madai eti amebinafsisha shule za dini ya Kiislamu na kuongozwa na watu wengine.
Kuna fukuto ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA la mapinduzi kumpindua Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari Zuberi bin Ali. Sasa tishio hili ni tishio ambalo limefeli na halipo na halitawezekana. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam linawalaani vikali wale wote ambao wanaotoa na kusambaza taarifa za uongo za uchochezi kwenye mitandao ya kijamii na kwenye baadhi ya vyombo vya habari, lengo ikiwa ni kumchafua Mheshimiwa Mufti wa Tanzania.
Alhadi Salum ameongeza kuwa ni kweli baadhi ya watumishi wa baraza wanadai mishahara na taratibu zimeanza kufanyika ili kulipwa mishahara hiyo.
Ziko changamoto za mishahara BAKWATA makao makuu. Namshukuru sana msemaji wa Mufti Sheikh Hamisi Mataka ambaye amelitolea ufafanuzi jambo hili kwamba hivi karibuni kwamba wafanyakazi wote ambao wanalidai baraza watalipwa haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo ninaamini kwamba jambo hili litatekelezwa na shida hiyo ya mishahara ya wafanyakazi itakuwa imeisha.
Lakini je, hawa wanaotajwa kutaka kufanya mapinduzi baraza linawajua?
Lakini pia tunamuomba Mheshimiwa Mufti awachukulie hatua za nidhamu wale wote ambao waliohusika. Mheshimiwa Mufti anawajua, mimi ninawajua, ni watu ambao wana lengo gani. Wale wote ambao walioleta uzushi huu, huu ni uhaini, ni uhaini na hauwezi kuvumilika.
Katika hatua nyingine, Sheikh Hemedi Jalala amewataka vijana wasitumike vibaya.
Dunia leo inakabiliwa na tatizo la ugaidi, vijana wanakabiliwa na fikra za siasa kali. Kwa hivyo naamini ya kwamba maimamu kama viongozi wa dini wataingia katika jamii, watapambana, watawaelekeza vijana jambo la kuachana na mitazamo mibaya, jambo la ugaidi.
Baraza la Mkoa wa Dar es Salaam limemtaka Mufti Mkuu kuwachukulia hatua za kinidhamu wale wote wenye nia kutaka kufanya mapinduzi kwa kuwa jambo hilo ni sawa na uhaini. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.